Yaani nilikuwa naongea na kuna kasichana kamoja hapo kalikuwa kana mdomo kama kitu gani. Sijui tu ni kwa sababu anaendesha gari nzuri. Unajua watu wengine wanakuwa wamepewa vigari na viboyfriend vyao, halafu vinakuwa vinaleta dharau. Eti rafiki yake na yule kinyago cha mpapure anayetembea na kaka yangu, halafu anajidai kama vile ni mtu ambaye yani ni tajiri, sijui kama kitu gani. Nimekasirika kama nini yani, nimetumbukiwa nyongo tumboni. Nilitaka nimchambe, ana bahati sana.
Ha, Riani, ndugu yangu, watu wengine sio wa kugombana nao. Wewe umejuaje kama kapewa gari na boyfriend wake? Yawezekana labda gari lake ama gari la wazazi wake lilikuwa ni gari aina gani? Eh? Maanake unaonekana jinsi ambavyo ulivyokasirika, sijui ni kitu gani rafiki yangu. Lakini uone hata wewe huu ni muda sahihi wa kuambia wazazi wako waweze kukupatia gari, eh? Muda wote unachukua tu Uber ama Bolt. Hebu tafuta gari bwana, tuweze kutembea huku na kule.
Hivi unanichukulia mimi kama mjinga? Unaniona kama mpuuzi? Mimi nalitaka sana hilo gari na nimeshamwambia mama yangu, lakini sijui kama amemwambia ule mzee, kwa sababu ule mzee ndo anayeniwekea ka usiku. Baba yangu ana vikwazo vingi, anaongea vitu vingi, eh? Nataka gari, nimeshachoka maisha kuwa kuchukua Uber, lakini najua hata wewe unatamani niweze kuwa na gari, kwa sababu safari zako najua utakuwa unanipigia simu kama dereva Uber. Unafikiri kwamba nitakuendesha? Sitofanya hiyo kazi. Wewe unasubiri nini usipate gari?
Kweli unataka mimi niwe na gari? Nawezaje kuwa na gari wakati bosi wangu hujawa na gari? Unajua Riani, wewe ni mtu mkubwa ukilinganisha na mimi. Ni kweli naweza kuwa nimetoka nje ya nchi, lakini tambua kwamba wewe ni mkubwa zaidi, kwani ni matajiri zaidi ya kwetu. Kwa hiyo wewe unapaswa kuwa na gari, tena gari zuri la kupendeza, gari haya ambayo wasichana wa kitajiri wanayoendesha. Mimi nitanunua tu, nitatafuta pesa na kununua. Unajua wazazi wangu niliwaacha nje ya nchi, kwa hiyo bado hawajarejea.
Yaani wewe kila kitu nje ya nchi, kila kitu nje ya nchi. Hiyo nje ya nchi yenyewe hata sijui kama ipo. Sikiliza nikwambie, nimekufuata hapa tuende tukale chakula. Nyumbani kwetu naona kabisa yani kile chakula ambacho kilipikwa mchana ndicho anachotegemea kurudia usiku. Na mimi siwezi kula chakula mchana na usiku. Siwezi kabisa. Ndio maana nimekuita hapa nikapate nyama choma kidogo na soda yangu basi nirejee nyumbani.
Nina baya basi rafiki yangu, twende, na niko hapa kwa sababu yako. Usikasirike rafiki yangu, lakini nimekuambia ukweli wangu.
Hebu twende bwana, usinipotezee muda.
Kakaangu, nakwambia tena, kule ubobo nimekula, lakini nimekula kibasimango kishenzi. Lakini kakaangu, ubobo ulikuwa mtamu. Baba yako asitie aibu ni kavaa mpaka kikofia, kikofia utasema cha kukusanyia sadaka. Nakwambia tena yuko pale anajiongelesha, sijui tumepata kazi, sijui tumepata baa, bado kidogo anajiona na yeye anatoka kwenye umaskini. Hivi kwani baba nani kamwambia sisi tumenunua baa? Au mama kamdanganya? Maanake alivyokuja moto huu aliokuja nao, sijui kaja na moto wa aina gani ndugu yangu, hata kuuzima nashindwa. Wewe na baba nahisi mna tabia zinazofanana, mnapenda sana kusakamwa na kunyanyaswa. Mimi shangazi siwezi hata kwenda kumtembelea. Kwanza tabia yake tu aliyokuwa nayo haiwezi kuniruhusu mimi kutoka hapa kwenda kumtembelea. Shangazi gani asiyependa ndugu zake? Ana uwezo lakini hawezi kumsaidia mtu yoyote, anapenda tu kusimanga. Mimi siwezi kwenda kwa shangazi hata kidogo, hata kitokee kitu gani. Bora nikae hapa nyumbani. Mimi nimejipikia zangu ugali na dagaa, nimekula, sikukuu imepita. Mimi sio mtoto tena wa kusema kwamba nakaa nasubiria sikukuu. Mambo yameshapita na mambo yamebadilika. Unajua kakaangu, mimi ninavyokuona wewe, yaani wewe ni jeuri na ninajua kweli hutaki kusakamwa. Sasa kakaangu, kama hutaki kusakamwa, mimi nikwambie tu utafuta pesa, pambana vile inavyowezekana ili uweze kupata maisha. Maanake katika hii dunia ukiwa huna hela kakaangu, unadhorota. Yaani kila unapoenda kila kitu kinakusakama, wakati mwingine mpaka hata upepo wenyewe unakuzomea, unakuona wewe kitu gani, kazi gani, wakazi gani wewe, mbona hata una chochote? Yaani ndio hivyo kakangu, wewe pambana, tafuta hela. Ndio maana niko huku mjini. Unafikiri niko huku mjini kwa sababu gani? Kuweza kupambana na kuweza kujituma. Sio niko tu huku mjini kwa sababu nataka kukaa huku mjini. Sio niko huku mjini kwa sababu nataka kuwa pambo la mjini. Mimi nataka kujituma, nataka kufanya shughuli zangu vizuri, nataka kufika mbali, kwa sababu nimeshaona kwa manyanyaso ambayo yanaendelea, ukiwa hauna pesa wewe ni sawasawa tu na takataka, na siwezi kumruhusu mtu akaendelea kunikosea heshima Lazima nizitafute pesa na mimi nizipate. Kaka yangu, hayo ndo maneno. Nguvu moja tutafanya kazi kweli mpaka mambo yatakaa sawa. Yaani shangazi akituona hivi anakuwa anadondoka po, anatupigia magoti. Nakwambia na shangazi yule akiwa hana hela, yaani kama kifurushi cha utakataka yule atakuwa. Toka nyumbani kwangu sasa hivi. Usiniletee vitu vya ajabu. Umekaa pale una kazi ya kuongea tu, unaongea tu. Unaongea kitu gani? Ni nyumbani kwako hapa. Sasa nisikilize nikwambie. Nisiuone huo mguu wako tena hapa Faridi. Mimi nimeshasema sina undugu na wewe. Sina ndugu na maskini. Nenda, watoto wako umesema sasa hivi wana kazi za maana na wanajituma. Nenda huko kwenye kazi za maana. Hapa nyumbani kwangu sitaki watu wenye majidai. Tena ikiwezekana watu ambao wanaamka hawana shughuli za msingi za kufanya.
Ama kweli pata pesa tujue tabia yako. Unanibebesha mimi kibegi na usiku wote huu. Yaani hata ujali mimi naenda wapi. Kwa sababu tu nimeongea maneno ya ukweli. Eh? Sia, wewe umefanikiwa kupata pesa dada yangu. Mimi sijafanikiwa kupata pesa. Niko na bangaiza. Lakini nikwambie tu kitu kimoja. Hatutokaa hivi siku zote. Nikwambie tu, ipo siku tutakuwa na maisha mazuri mimi na wanangu. Waone vile vile. Lakini wale wana mipango. Wana mipango na ndio watakuja kunitoa katika hizi shida.
Na wewe upate pia, tujue za kwako pia. Sio kila wakati kuziangalia za wenzako. Faridi, mimi sikusema uwe maskini. Sikusema usihangaike kama wanaume wenzako. Umesikia? Unakuja kukaa kwa dada yako. Leo na kesho Frenki amenifukuza. Na wewe utabeba hicho kibegi chako kama vile mganga wa kienyeji na kuanza kurudi nyumbani kwako, ama utakaa kwa shemeji yako. Hebu toka bwana, umeshakuwa mtu mzima wewe. Mama yangu na baba yangu angekuwepo hai sasa hivi, angeshangaa ni kaka wa namna gani ambaye niko naye. Wewe unatakiwa unisaidie mimi, sio mimi nije nikusaidie wewe.
Sia, hebu jaribu kuhifadhi na ya baadaye. Bora ningemsikiliza mke wangu alivyokuwa ananiambia kwamba nisije mjini. Bora ningebaki kule nyumbani. Nazalilika mtu mzima. Unajua mimi ni kaka yako wa mbali sana. Yaani unanizalilisha na kunipigia kelele. Yaani kama vile mtoto mdogo. Unanifinyanga finyanga kama vile mtoto mdogo. Unasahau kwamba Faridi ndio wa kwanza kuzaliwa na kukuachia wewe titi la mama yetu. Sia, ipo siku haya maneno unayoniambia utakuja kuniambia ukiwa unalia.
Hebu nenda mwana kwenda wewe, wacha kunipigia kelele. Nije nilie nini? Ulishawahi kuona tajiri analia kwenye nyumba ya maskini? Mambo yameiva rafiki yangu. Yameiva. Yaani hapa ninapokuambia Jumamosi ijayo mimi naolewa. Yaani alilili naolewa. Sikiliza nikwambie Teddy, nilikuwa natafuta mtu wa kukaa na mimi hapo pembeni. Nikafikiria nikaona ni rafiki gani ambaye atendana na mavazi nitakayokuwa nimevaa. Unajua wewe hata ni kidogo unaweza kuwa designer. Kwa hiyo naomba wewe uweze kukaa na mimi pembeni kama best woman. Ulishawahi kuwaona wale manani? Sio kama wale wanaocheza cheza. Hapana. Wewe nataka uwe best woman wangu. Yaani ukae pembeni yangu. Wakati pale nitakuwa nimecheka jamani, jasho limetiririka, unanifuta hata kidogo.
Hivi Mansuni, wewe unafikiria kweli? Nilijua kwamba umeshabadilisha mtizamo, lakini bado uko kwenye mtizamo ule ule. Bado unataka kuolewa kwa nguvu, mwanaume mwenyewe hata umjui. Mansuni, kiukweli natamani kukuambia kwamba ninaweza, lakini nikwambie tu mimi sitoweza kuweza kuhudhuria na kuwa huyo best woman wako unayemtaka. Eh? Na hao unaowasema wanaitwa maids. Sio wale wa kucheza cheza, wanaitwa maids. Wanapamba harusi, harusi inapendeza. Unaweza kuwatafuta ndugu zako wengine. Mimi sitokuwepo, nitakuwepo busy sana.
Ina maana Teddy, hujafurahi mimi nikiolewa? Jamani jamani, wewe si ndo rafiki yangu kindakindaki? Tumekuwa wote. Achana na ulipoenda Ulaya, lakini wakati tuko mtoto tulikuwa tunachezea vifuu vya nazi. Eh? Yaani kwenda tu Ulaya ulibadilika. Sasa unataka mimi niolewe muda gani? Unataka niweze kuota ukucha kama jogoo? Ai, sitoweza. Sitoweza kukaa hapo na kukaa na kumsubiria mwanaume ambaye sijui anatokea wapi. Huyu ambaye yupo tayari, ni bora tu niende na kuolewa naye. Jamani, yani hivyo tu nakataa.
Kusema la ukweli, mimi nakutakia kila laheri katika ndoa yako. Nafurahia sana unaolewa rafiki yangu. Na kweli umetoka katika grupu la sisi ambao tuko hatuelewi ni wanaume gani ambao wanaotuoa. Lakini angalau tutatumia akili na kujua kwamba ni bora kwenda sehemu ambayo ina furaha na faraja na mtu unamjua vizuri. Utapata furaha iwapo huyo mtu ambaye anakuoa atakuwa kweli mume bora kwako. Lakini itakuwa ni anguko lako pale ambapo Vitu unavyoviwaza katika kichwa chako visipofanikiwa. Kwa heri Mansuni, kila la heri.
Yaani marafiki wengine ni kama wanka, hawakutaki mambo mazuri. Yaani unapoambia tu vitu vizuri, wao wenyewe wanaona kama vile umewazidi. Mwangalie kwanza. Ndio maana umepauka mashavu. Hakuna mwanaume anayekutaka. Ulienda ukajigonga kwa Robert. Robert naye akakukimbia. Unafikiri ni nani atakaye kuoa? Nenda zako huko Teddy, nitaolewa hata kama ukubali kuwa best woman wangu, sikubali. Bado nitaolewa. Mshirikina mkubwa wewe. Yaani bado umekaa hapa nje. Umekaa hapa nje unasubiria kitu gani? Faridi, usifikiri kwamba nitakuruhusu uweze kuingia ndani. Ndani kwangu hautoingia. Naomba uondoke. Mume wangu tayari nimeshamwambia wewe umeondoka. Na tayari nimeshakupatia nauli ya kuweza kuondoka. Unaweza kwenda kulala kwa watoto wako. Sijui wanakaa wapi, lakini utawatafuta uweze kuwapata. Kama uwezi, nenda kwenye hayo mabaa yote, wale ni mabaa medi. Utawakuta tu. Tafadhali naomba uondoke.
Hebu wacha kunisumbua bwana, umeshanitoa katika nyumba yako. Yaani siruhusiwi kusimama sehemu yoyote ninayoitaka. Hivi wewe Sia, wewe kwa nyumba gani uliokuwa nayo? Kwa nyumba gani wewe? Eh? Au ni hayo mawigi ya matakataka mashetani uliovaa kichwani kwako ndio yanayokudanganya? Kama una shetani umelibeba, wachana na mimi. Nimeshabeba begi langu na niko tayari kuondoka. Nasubiria nije kuchukuliwa na gari kubwa. Sio nyinyi tu peke yenu mna magari. Yapo magari ambayo yanaweza kuja kuniendesha mimi Faridi. Na ngoja ukae hapo ukiwa unanitizama.
Hebu nitolee nuksi hapa. Kwa gari gani? Nani mwenye gari? Ni yule mtoto wako mwenye vigulu balaja, viguru vimeenda kushoto, ndo mwenye gari. Yule Mohana ambaye kichwa chake sio kizuri. Yule mtoto unamwona ni mzima kichwani mwake, anaongea vitu vingi, mtoto ana maneno mengi, hana chochote. Kwanza kwa taarifa yako, mimi ningekuwa ni wewe, ningempeleka yule mtoto Mirembe, kwa sababu kichwa chake hata sio kizuri. Wewe unamwona namfukuza anarudi, namfukuza anarudi. Siku nitakuja kummwagia maji ya moto ndo ajue kwamba hatakiwi kufika hapa.
Na hiyo siku utakayofanya hivyo ndo siku utakao kuwa umeshindwa kula ugali wa bure vizuri kwa amani. Kwa sababu wewe unataka kumpanda kila mtu kichwani. Kwa hivi vipesa ambavyo uko navyo unataka kujidai kwamba wewe ndo unamiliki kila kitu katika hii dunia. Hata pumzi ambazo tunavuta unataka kujidai kwamba wewe ndo mmiliki. Sia wewe ni kama tu takataka nyingine, hauna kitu chochote. Na unafikiri kwamba mimi nitanyanyua tena miguu yangu na kuja hapa? Kuja kufanya nini? Kumuona nani? Shemeji yangu nikimtaka nitamfuata huko ofisini na atanisaidia.
Nikukute, nasema nikukute.
Kaka, hivi tunavyozungumza kwa kweli, ni kweli yule mtoto ni wa kwako na sio wa mtu mwingine, ni wa kwako kaka. Nimeenda nimechukua majibu ya DNA na nimekutumia katika email yako ili mke wako asije akakuta zile karatasi nyumbani na kuanza kuleta shida. Then wewe mwenyewe udecide kama unataka kumwambia sasa hivi ama unamwambia wakati gani, lakini yule mtoto ni wa kwako kaka. Yule binti ni binti mrembo, ni binti mzuri. Ni wakati wako sasa kuweza kumjali kama mwanao, na ni vizuri Robert na Ryan wakamjua ndugu yao.
Yaani dada yangu, natamani kama yule mwanamke angeniambia mapema kwamba na mtoto wangu, labda hii kesi tungeshaimaliza kuliko hali ninayoisikia. Yule Sia ni mwanamke mwenye kiburi, jeuri, dharau na hana kitu chochote. Lakini mimi kama mwanaume ni lazima nifunge mkanda na kumwambia, kwa sababu ni mke wangu, nimwambie kwamba nina mtoto. Na Robert na Ryan ni kama unavyosema, ni lazima wamjue ndugu yao, ili kesho na kesho kutwa wasije wakakutana barabarani, ama Robert akaja akakutana naye akaoa, itakuwa ni aibu kwangu. Ni lazima nifikishe swala hili kwa familia yangu.
Tena ingekubidi kaka yangu ufanye mapema, kwa sababu wameshakuwa watu wazima hawa, ni lazima wafahamiane. Kaka yangu, hakuna kitu chochote cha kuogopa. Nenda kamwambie Sia, yule ni damu yako, ni mtoto wako, na sio mtoto kwamba anatakiwa afungwe nepi, wala sio mtoto ambaye kwamba Sia anatakiwa akae hapo amlee. Hapana, ni mtoto ambaye ameshakuwa mtu mzima, anaweza kujisimamia katika kila kitu. Kwa hiyo sioni haja ya wewe kuwa na wasiwasi. Atakuelewa tu, na kama hataelewa, lakini utakuwa umeshamwambia tayari.
Na itabidi kuanzia sasa hivi huyu mwanangu aweze kuja kuishi pale nyumbani. Hakuna njia nyingine, kwa sababu ili aweze kufahamiana na ndugu zake zaidi na waweze kujenga ukaribu wa kaka na dada. Unajua, niseme tu, ambaye na wasiwasi naye ni Ryan, lakini Robert ameshakuwa mtu mzima.
Na ameshakuwa na maisha yake. Sidhani kama atakuwa ni msumbufu na hatonielewa. Yeye ni mtoto wa kiume, hili linaweza kumkuta hata yeye pia.
Ni kweli kaka hicho unachokisema, na hapo kwa Rian kuna changamoto kidogo, lakini ataelewa tu.
Ndugu wakigombana, sisi wengine tukashike majembe na kulima. Yaani mustakabali wa maisha ni kilimo. Lakini sasa hapa mjini utalima nini? Utalima lami. Alafu aka kamama kana mdomo na aka kamzee kila wakati kanafukuzwa na kuzalilishwa. Lakini mimi na yeye hatuna tofauti. Ikiwa huna pesa lazima ukubali kusengenywa. Lazima ukubali masengenyo na usikasirike sana. Jua na wewe unapata hasira ya kuweza kuzitafuta. Lakini sasa umri wangu umeshadondoka kutafuta. Kila wakati una kazi ya kuja kunikopa pesa na hulipi. Hebu niambie, hizo pesa zangu unazirejesha lini? Kwa sababu nimeshachoka kuweza kusubiria. Na umeniambia kwamba zitakuja kwa wakati. Sasa naona tu unaendelea kukopa pesa. Mara utake pesa nyingine, juzi nimekupa. Ehe, vipi? Unaingia katika ile biashara niliyokuambia kama hutolipa, maana yake moja kwa moja nitakuingiza katika ile biashara. Kwa hiyo mimi usije ukanifanyia mchezo. Hizo pesa zangu zirudi. Ngoja nikwambie mzee Rino, nitakapokuwa nimemuoa huyu binti nitakuwa tayari nimeshapata pesa zako, kwa sababu wale wanaonekana wana mali na ninajua wewe hii michezo ya dilidili ndio unayoitaka. Kwa hiyo mimi nitacheza michezo kwa sababu nitakuwa mwanaume katika ile familia, maana yake nitakabidhiwa kila kitu. Nitaweza kuuza hata ile nyumba, mimi sijali watakapokuwa wanakaa, lakini nitafanikiwa kupata hizo pesa tena na zaidi, na mimi nitaenda kuanzisha maisha yangu sehemu nyingine tofauti kabisa na pale. Angalia ulivyokuwa kichwa cha mwenda wazimu. Wao umechunguza ukajua kwamba ile mali ni ya kwao, eh? Au kwa sababu unawaona tu kwenye ile nyumba. Sasa kwa taarifa yako, ile nyumba wanayokaa ni nyumba ya urithi. Na kama unafikiri wale wana mali, hawana mali, hawana kitu chochote zaidi ya vile vitu vilivyoko kule ndani. Na vile vitu waliachiwa na kaka yake ambaye alifariki. Sijui aliachiwa, sijui alinyang'anywa, mimi sitaki kujua. Sasa kwa taarifa yako, usiporejesha pesa yangu, ukiwa unaenda kufanya upumbavu wako bila kufikiria, nitakuingiza kule kwenye ujambazi, ndiko utakakoingia. Mzee wangu, una uhakika kweli? Sidhani kama ndivyo ilivyo. Yawezekana mtu aliyekupatia taarifa amekupatia taarifa ambayo sio kwa sahihi. Nitafanya uchunguzi kabla sijaingia katika hiyo ndoa, mzee wangu. Lakini mimi mbona nilisha kuzalishia pesa nyingi sana? Nilikuwa na tapeli na zote zilikuwa zinakuja katika mikono yako. Mimi wewe kunikopesha tu hizi pesa za kufanyia harusi, mzee wangu, ndio imekuwa kweli shida. Nitakurejeshea mzee wangu, tafadhali naomba niendelee kuchunguza hili kabla ya siku ya harusi. Mimi sijali utachunguza ama hutochunguza, na kichwa chako kama mtungi wa gesi. Ninachotaka ni pesa yangu iweze kulipwa. Italipwa namna gani? Kwa utapeli, kwa wizi, kwa kunyonga? Mimi sitaki kujua. Hivi Casablanca, wewe unajua ni kwa namna gani ambavyo tumeanza ile baa kwa shida, namna ambavyo nilikuwa najituma katika ile baa mpaka ikafika pale mahali ilipofika. Huyu aliyekuja sasa hivi, huyu anafikiri kwamba anaweza kuninyang'anya kila kitu kirahisi tu. Nimekaa sasa hivi nimepoteza kila kitu, mpaka nyumba ambayo niliyokuwa nakaa nimefukuzwa. Hivi mnategemea nini mimi? Wao ulishindwa kabisa kusimama kindakindaki na kumwambia kwamba huyu bwana sio wa kumfukuza, ndiye ambaye aliyefanya baa ikafika hapa ilipo. Doni, leo ndo unanikumbuka mimi baada ya siku zote hizo? Umesahau kwamba ulikuwa unakula pesa yangu ya kodi na wanawake zako na ulikuwa unipi chochote? Doni, sikiliza nikwambie, huyu anajua namna gani ya kuiendesha baa. Mohana na maongezi yake yote, lakini anajua namna gani ya kuweza kutulinda na kuweza kutusimamia. Wewe ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa una kazi ya kutuhujumu tu, unakula kila kitu tunachokipata, alafu nini kinachoendelea? Mimi Doni sijui nini kitakachotokea katika maisha yako. Kama unataka kazi, rudi kwa Mohana, nenda kamwombe kazi mwenyewe, sio mimi nikutetee. Yaani kuna watu wanajisahau sana na kichwa chako kama ulingo wa golini ambalo goli lililoko finyu lililotengenezwa vibaya. Wewe leo wakusema maneno kama hayo, umesahau bila mimi wewe usingekuwa pale. Casablanca nimekutoa katika shida, wewe ulikuwa unanyanyasika na kile kijana ume chako kisichokuwa na mbele wala nyuma, nikakuleta katika ile baa. Mimi tu ku enjoy na wanawake zangu wawili watatu, ndo shida imeanzia hapo. Wacha kijino pembe wewe, wacha kiroho mbaya wewe. Bila mimi nyewe mngekuwa katika ile baa. Sikatai Doni, labda yawezekana unayoyasema ni ya ukweli, lakini ndugu yangu wewe ulizidi kutunyanyasa. Meneja gani wewe? Unanyanyasa watu mpaka kwenye koromeo. Ulikuwa hata utujali.
Hujali tunakula nini, hujali tunavaa nini, hujali chochote kuhusiana na maisha yetu. Unachojijali ni wewe mwenyewe tu. Ulitegemea nini? Tukae hapa tunaanza kushangilia? Eh? Doni, umeyataka mwenyewe. Sisi hatukukuingiza katika hizo shida. Shida umejiingiza mwenyewe. Kwa hiyo ujue namna gani ya kujitoa. Tafadhali, niache hapa kituoni nisubiri gari kwa amani.
Robert mwanangu, kuna jambo ambalo very sensitive unataka nikuambie, lakini naomba ulichukulie kama wewe ni mtoto wa kiume ambaye umekaa katika nafasi ya baba yako ambayo yuko nayo sasa hivi. Je, ungefanya nini? Najua inawezekana labda mkanichukia kwa sababu labda maybe nimekuwa late kuweza kueleza, lakini hata mimi peke yangu sikujua, na sio kwamba niliweza kufanya hichi kitendo kwa makusudi. Hapana, ni kitendo tu ambacho kilitokea bila mimi mwenyewe kuweza kupanga ama kuplani kitu chochote cha namna hiyo.
Ni jambo gani hilo baba ambalo unalolizungumzia? Kwa sababu namna ambavyo unavyolizungumzia linaonekana ni jambo ambalo lina uzito. Baba, hebu niambie, kuna kitu gani ambacho wewe mpaka kinakufanya uweze kuzungumza namna hiyo? Kwa sababu mimi ninavyojua baba yangu, wewe ni mtu ambaye umekuwa ukitushauri mambo mazuri siku zote na umekuwa mkweli katika familia. Sasa ingekuwa ni vyema ukanieleza tu hicho kitu ni kitu gani.
Robert, najua umekuwa ukiwa unamuona Ria ni kama dada yako na ni dada yako pekee. Ni kweli mmekuwa kama watoto wawili, na mimi nilikuwa najua kwamba nina watoto wawili katika maisha yangu yote, na hata katika vitu vyangu vyote nimekuandika wewe na dada yako Rian. Lakini siku za karibuni nimekuja kugundua kwamba hauko tu wewe na Rian, lakini mimi baba yako nina mtoto mwingine ambaye sikumjua siku zote.
Una mtoto mwingine baba? Una mtoto mwingine? Huyo mtoto mwingine ni wa wapi? Ni nani? Ametokea wapi? Na mbona siku zote hukuwahi kutuambia kwamba una mtoto mwingine? Dad, ina maana na wewe unaficha secret? Hebu niambie, ni kitu gani kingine ambacho umetuficha sisi? Ni bora ukasema mapema. Huyo mtoto mwingine anatokea wapi sasa hivi? Na utu uzima huu baba, umemchiti mama? Kweli kabisa baba, na utu uzima huu?
Calm down Robert, sijamchiti mama yako, na at that moment ambao nimekutana na huyo mwanamke, mama yako alikuwa amenivuruga sana. Niliamua nataka kuanzisha maisha mengine na mwanamke mwingine. Ndipo mama yako aliporejea akaniambia kwamba ana mimba ya Rian baada ya kuwa na wewe, ikabidi tu niweze kufunga naye ndoa, lakini tayari nilikuwa nimeshakutana na mwanamke mwingine, na ndipo nilipotengeneza huyo mtoto mwingine. So huyo mwanamke hakuniambia kitu chochote. How will I know? Amekuja kuniambia juzi, na ndio maana leo nimeamua kuambia.
Sasa baba, una mpango gani? Una mpango gani mpaka sasa hivi? Na huyo mtoto yuko wapi? Ha? Unafikiri itakuwa rahisi kwa mama kuweza kumwelezea kama ulivyonielezea mimi? Do you think mama atakubali? Unamjua namna alivyo kichwa chake. Hebu fikiria katika akili yako.
I don't know Robert, lakini itabidi mama yako anielewe, kwa sababu yeye ndo aliyenipush mimi mpaka nikafanya hivyo, na itabidi akubaliane na hali, hana namna.